Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ametuwezesha kutekeleza hii sala kwa jamaa. Tunamwomba Allah atakabalie sala zetu. Tunaendelea kuzungumzia Suratul Kafiruna, na mwanzoni tulielezea ya kwamba hii sura ni katika mojawapo wa sura zinazofahamika kama Suratai al-Ikhlas, kwamba ndani ya Qur'ani kuna Suratul Ikhlas mara mbili. Suratul Ikhlas ya qul huwa Allahu ahad na Suratul Ikhlas ya qul ya ayyuhal kafirun. Bali kuelezea umuhimu wa hii sura, tukasema Nabii sallallahu alayhi wasallama alikuwa akisoma hii sura katika sunna zake za tawaf, baada ya kufanya ibada ya tawaf kutufa al-Kaaba. Ni sunna kusali raka mbili katika maqam Mahmud kama utajaliwa, maqam Ibrahim afwan. Na raka mbili hizi, raka ya kwanza unasoma sura Fatiha na suratul Kafirun, raka ya pili unasoma sura Fatiha na suratul Ikhlas. Hii ni moja. Rasul sallallahu alaihi wasallam vile vile alikuwa akitumia hii sura katika sunna inafahamika kama sunnatul fajr, yani kabla ya raka mbili za faradhi kwa salatul fajr, ambazo Mtume anasema rak'atai fajr khairu min ad-dunya wa ma fiha. Ukijaliwa kuswali raka mbili hizi kabla salatul fajr, raka mbili za sunna ni bora kwako kuliko dunia na vilivyomo ndani ya ulimwengu. Mtume akawa anasoma nini? Raka ya kwanza anasoma suratul Kafirun baada al-Fatiha. Raka ya pili anasoma suratul Ikhlas baada al-Fatiha. Swala nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam katika rakaa yake ya sunnatul witr alikuwa raka ya kwanza anasoma sabbihisma rabbikal ala baada al-Fatiha. Raka ya pili analeta qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya tatu analeta suratul Ikhlas qul huwallahu ahad. Hii ni baadhi ya mifano tu kusisitiza kwamba hii sura ni muhimu mno tuweze kuifahamu. Maudhui ya sura tulielezea kuwa Allah subhanahu wa ta'ala analeta upambanuzi ulio wazi baina ya imani sawa na ukafiri, ya kwamba imani haiwezi changanyikana na ukafiri. Qul ya ayyuhal kafirun, tukaelezea lafdhi ya qul, tukaelezea lafdhi ya ya ayyuha, na pia tukazungumzia lafdhi ya al-kafirun. Qul ni kitendo cha amr, Mtume anaambiwa sema, na sote tunaambiwa sema, kila muumini anaambiwa sema ya ayyuhal kafirun. Hili ni neno la wito. Tukaelezea kuwa wito huu ndio wa mwisho ndani ya Qur'an. Kunazo ya ayyuha chungu nzima, lakini tukiangalia ya ayyuha ya kwanza na ya ayyuha ya mwisho tukafanyia kulinganisha. Ya ayyuhan nas ubudu rabbakum alladhi khalaqakum, huo ndio wito wa kwanza, ni daa ya kwanza, inaleta amri ya nini? Ya ibada. Ya ayyuhal kafirun, wito wa mwisho ndani ya Qur'an ni hii suratul Kafirun. Inaelezea jambo gani?
ya kwamba wale annasu wamegawanyika. Kuna wale ambao ni mu'minuna walisalimu amri, na kunao kafiruna mu'ridhuna anil haqqi jahidun, wamekataa na kupinga ile haki. Qul ya ayyuhal kafirun, sema enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, la a'budu siabudu, ma ta'budun yale mnayo ya abudu. Maneno manne, la a'budu ma ta'budun, maneno manne. Hebu tuangalie haya maneno manne. La kwa lugha ya Kiarabu inafahamika kama lafdhi ya annafyu, ya kukataa. Kama la ilaha illa Allah, unakataa. La a'bud, siabudu, unakataa kitendo cha ibada. Ma ni ismul mausul, yani inashikanisha la a'budu na ta'budun, wanaita kiunganishi ismul mausul. Ta'budun, mnachoabudu. La a'budu, Allah subhanahu wa ta'ala anamlakinisha nabii wake ya kwamba awajibu hawa makafiri kwa yale matakwa waliokuja nayo kwayo. Wakija na ofa kwambia Nabii sallallahu alaihi wasallama, ubud alihatana sana wa na'bud ilahaka sana, mwabudu ama waabudu miungu wetu kwa muda wa mwaka na sisi tuabudu Mungu wako kwa muda wa mwaka mwingine. Allah anawaambia wajibu la nafi, kwamba haitotokea, siabudu. Mu'min wa kihakika huwezi abudu wanachoabudu wasiokuwa waumini. La a'budu ma ta'budun, harfia la ni nafyu, na baina suratai al-Ikhlas ay al-Kafiruna wa qul huwa Allahu ahad, moja ni ya la, moja ni ya al-ithbatu, moja ni ya nafyu, nyingine ni ya al-ithbat. Kalimatu tauhid ambaye ni la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah ina sehemu mbili ambayo maulama akasema ni nguzo mbili. La ilaha illa Allah iko na arkan, nguzo. Nguzo ya kwanza ya la ilaha illa Allah ni annafyu, kukataa. La ilaha umekataa, la a'budu umekataa. Suratu Kafiruna imekuja kuwa ni sehemu ya kwanza la ilaha, ambaye ni la ilaha annafyu. Kisha sehemu ya pili ya illa Allah ni al-ithbat. Ukisema la ilaha hakuna kuabudiwa, ukikoma hapo haitoshi, kwa sababu unakuwa ni mulhid. Wanaosema hakuna Mungu hawa ni mulhidun, maatheist, wanasema hakuna Mungu wa kuabudiwa. Na wewe Muislamu ukisema la ilaha ukasimamia hapo, ukamalizia hapo, unaingia kwa hilo kundi la mulhidun. Lazima ukamilishe illa Allah. La ilaha tunaipata kwa qul ya ayyuhal kafirun, kwa sababu aya zote nazungumzia la nafyu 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 nafyu. La a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidu ma abadtum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum wala, yote ni nafi. Kisha upande wa pili ya la ilaha illa Allah ni al-ithbatu, kuthibitisha ya kuwa baada umekanusha hakuna kuabudiwa kwa haki isipokuwa, hakuna kuabudiwa kwa haki, lazima uthibitishe kwamba isipokuwa Allah. Na kila mara tunarudia kusema tafsiri sahihi ya la ilaha illa Allah sio kuwa la khaliqa illa Allah, la, si ati hakuna muumba isipokuwa Allah, si tafsiri sahihi. Wala si la razika illa Allah, hakuna kuruzuku isipokuwa Allah, si tafsiri sahihi. Bali tafsiri sahihi la maabuda bihaqqin illa Allah, Hakuna wa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah. Qul ya ayyuhal kafirun ni sehemu ya kwanza la ilaha, kisha qul huwa Allahu ahad ni sehemu ya pili ya al-ithbatu ya illa Allah. Ndio maulama baada ya kufanya uchambuzi wakaona la, ndani ya Qur'ani tunazo sura mbili za al-ikhlas, moja an-nafyu la ilaha, ya pili al-ithbatu illa Allah ambaye ni qul huwa Allahu ahad. Mtume katika swala zake akawa anatanguliza rakaa ya kwanza analeta an-nafyu ambaye ni qul ya ayyuhal kafirun la ilaha, rakaa ya pili analeta al-ithbatu ambaye ni qul huwa Allahu ahad, kuthibitisha kuwa ibada zote anayestahiki ni Allah. La a'budu ma ta'budun. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la a'bud, kumlakinisha nabii wake. Sema e Nabii Muhammad, enyi makafiri, la a'budu, si abudu. Mbona ije kukanusha kitendo cha ibada? Bali wao katika ile muaradha yao, katika zile ofa zao, walimpatia mtume ofa nyingi, ikiwemo kuwa mfalme. Na lao angekubali kuwa mfalme, bila shaka ingekuwa rahisi kwake ya kuwa atakapokuwa ndiye kiongozi wao anaweza akawalazimisha wawe ni wenye kuabudu Allah peke yake, lakini mtume alikataa. Walimpatia fursa kwamba ukitaka tutakupatia mali. Kupitia mali angeweza kuwashawishi, angeweza kuwanunua wakubali risala yake, lakini yote haya Allah alimwambia usikubaliane na wao. Mbona haikutumika yale mengineo ya kuwa sema enyi makafiri, siwezi taka kuwa mfalme wenu. Sema enyi makafiri, sina haja na mali yenu. Sema enyi makafiri, sina haja ya mrembo yoyote ambaye mtakayeniletea. Bali anaambiwa la a'bud, swala la ibada, kuonyesha kuwa ndugu Waislam, swala la ibada ni swala zito. Na je, ibada imejengeka kwa misingi gani? Kwa sababu huko Allah anamwambia mtume la a'budu, siabudu, ma ta'budun, mnavyoabudu. Ina maana wanaabudu na mtume anaabudu. Kwanza tuangalie mbona itumike lafdhi ya ibada. Kwa sababu ibada, ndugu Waislamu, ibada inajengeka kwa jambo zito. Jambo gani? Swala la aqida. Tumeanza kuzungumzia ikhlas tukilinganisha qul huwallahu ahad, qul ya ayyuhal kafirun. Sura zote mbili hizi zinathibitisha jambo gani? La aqida, aqida ya kisawasawa. Bali ibada haitakuwa ibada bila aqida ya kisawasawa. La a'bud. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kuthibitisha kwamba tofauti kubwa baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu ni katika jambo la ibada. Na hii ibada misingi yake ni nini? Ni aqida, yani imani. Aqida min arrabti washidda au shadd. Aqida ni kutokamana kule kufunga kitu, kufunga kitu. Maulama akasema aqida tafsiri yake ni ma yanaqidu alayhi qalbu insan, jambo ambalo moyo wa mtu unafungamana nalo, hilo ndilo aqida. Na hii aqida kisawasawa lazima tuipate kwa mafundisho ya mitume, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aqida, ndio maana maulama wakaita kwamba aqida ndio fiqhu al-akbar. Ukisikia lafdhi fiqhu al-akbar ni kitu gani? Ni swala la aqida. Na katika swala la aqida hakuna musawama, hakuna compromise ya kwamba katika aqida mimi na aqida sampuli fulani, una aqida sampuli fulani, hebu legeza kamba sehemu fulani kwa aqida yako, nami nilegeze kamba sehemu fulani katika aqida yangu, ili tusogee tuwe karibu. Ndio tukaelezea mbeleni ya kuwa jambo la taqarubul adyani au ataayush, jambo la interfaith katika Uislamu linapingwa mno, ya kuwa huyu ana dini yake na huyu ana itikadi yake, yani Muislamu na asiyekuwa Muislamu, kwamba tujaribu tuje karibu kwa masala ya dini, Tulegeze baadhi ya kamba kwenye akida yetu, dini yetu, wale nao walegeze baadhi ya misimamo yao ya dini, ili tuje tuwe ni wamoja. Katika Uislamu swala hili halipo, kwa sababu la a'budu ma ta'budun, lakum dinukum waliya din. Swala la aqida hakuna compromise. Itakapofika kwamba dini yako kiaqida imekuamrisha jambo fulani, ndio maana tunapata kuwa Waislamu, kipi ambacho kimetutenganisha? Kipi ambacho kimegawanya Waislamu? Wakati gani Muislamu anakubaliwa huyu amesema la ilaha illa Allah ndiyo, lakini unafaa kujitenga naye wakati gani? Je, ni swala la fiqhi kwamba huyu mkono ateka hapa, ateka huku, mkono ataachilia chini? La, ni kwa swala la aqida. Swala la aqida, wewe kama Muislamu una haki, huyu aqida yake mbovu, aqida yake potofu, mpatie bayan, mpatie adilla, mbainishie. Akikataa basi kata mahusiano na yeye. Hii ni baina ya Waislamu, kuonyesha kwamba swala la aqida ndani yake hakuna musawama, hakuna mujamala, hakuna kubembelezana. Yeyote ambaye aqida yake si sawa, tunafaa kumweka sawa. Lau atakataa, basi tujitenge na yeye. La a'budu ma ta'budun. Ibada zote imejengeka kwa asli ya aqida, kisha mengine yanakuwa ni furuu. Sala tunayosali na amni ibada, lakini hii sala inajengeka kwa aqida. Wale wasiokuwa Waislamu, Wakristo wanasema tunaenda kwa sala zetu siku ya Jumapili, wanaita sala pia. Je, ile swala tunaifananisha na hii swala? Abadan, haitaikuwa sawa. Lafdhi itakuwa sawa ndio, kwa sababu ibada ni kitu gani? Ibada nasema kilugha, ibada ni atadhallul wal khudhu'u lilghairi ta'dhiman lah. Ibada ni wewe kunyenyekea, wewe kujidhalilisha kwa mwingineo kwa jinsi ya kumdhihirishia heshima, yani kumtukuza mwingine, unamnyenyekea, unajidhalilisha. Hii inakuwa ni ibada kwa lugha. Ama ibada kisheria haikui ni ibada kama ilivyotafsiriwa kwa lugha. Ndio utapata mara nyingi wanapozungumzia masail ama zile istilah, mambo lafdhi za kisheria, utaambiwa kuna kilugha na kuna kisheria. Kilugha ufahamu ya wanadamu, kisharia kulingamana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ibada ni jambo gani kisharia? Ibada, anasema Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah kwamba ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allahu wa yarda min al-aqwali wal a'mali adh-dhahirati wal batina. Ibada ameitafsiri kwamba ni jina linalokusanya mambo yote ambayo Allah anapenda, Allah anaridhia, yawe ni maneno, yawe ni matendo, yawe ni ya wazi, yawe ni ya siri. Hii ni ibada kwa ujumla. Akatafsiri Ibn al-Qayyim kwa ufupi zaidi, akasema ibada ni kamalul mahabbati watadhallul. Ibada unaifanya ni pale ambapo moyo wako utajaa mahaba kwa ukamilifu na ukanyenyekea, na unamnyenyekea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema qul ya ayyuhal kafirun la a'bud. Mtume anaambiwa kanusha, bali wathibitishie ya kwa ibada yako wewe, mfumo wako wa ibada haiwezi kuwa sawa na yao. Je, kwa nini mtume hakuambia qul ya ayyuhal kafiruna la na'budu ma ta'budun? Kwa sababu mtume siye pekee anayemwabudu Allah peke yake, baada yake kuna wengi ambao wamemfuata. Mbona Allah hakutumia lafdhi ya jama ya kwamba sema enyi makafiri, sisi kama Waislamu hatuabudu yale mnayoabudu, kwa sababu wao lafdhi imekuja kwa jamu. Maulama akasema wallahu alam bimuradihi, wakasema la alla, jambo la kwanza mujadala hapa ilikuwa ni baina ya mtume shakhsiyan fardan, yeye mtume peke yake akijibizana na wale.
Ndio lafdhi ikaja la a'bud, mimi si abudu. Hii ni moja. Wengine wakasema huenda pia pengine ni kwa sababu yeye mtume akizungumza anazungumza kwa niaba ya waumini wote, kwa sababu yeye ndiye mwalimu wetu, anatuwakilisha popote pale. Ndio ikaja lafdhi ya la a'budu, siabudu, kama kiongozi wa imani hii Mtume sallallahu alaihi wasallama, la a'bud, wafuasi wangu wote wanaonifuata wananiunga mkono kwa hili, la a'budu ma ta'budun. Tukirudi nyuma kidogo, kuna nukta nimesahau ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika swala la ibada ameliweka wazi ya kwamba huyu kafiri mtindo wake wa kiibada itakuwa tofauti, muumini mtindo wake wa ibada itakuwa ni tofauti. Lakini je, hatufai kushirikiana na wao kwa kila jambo? La. Kuna penyo ama kuna ruhusa ya kwamba sisi kama Waislamu naam tunaweza shirikiana na wasiokuwa Waislamu kwa mengineo yote, ila katika jambo la ibada, ila katika jambo la aqida. Allah subhanahu wa ta'ala anasema la yanhakumullah anil ladhina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim, kwani inna Allah yuhibbu almuqsitin. Allah subhanahu wa ta'ala hajatukataza kutaamiliana na wale ambao hawajatupiga vita kwa ajili ya dini wala hawajatutoa na kutufukuza katika makazi yetu, sisi kuwafanyia wema, sisi kuwafanyia uadilifu, bali tunaamrishwa tuwafanyie nini? Tuwafanyie uadilifu, tuwafanyie ihsani, kwa sababu katika ihsani tunawafanyia laalla ikalainisha nyoyo zao wakawa ni kukubali risala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakajiunga nasi. Kwa hivyo hakuna tatizo. Muislamu unaweza fanya biashara na asiyekuwa Muislamu. Muislamu unaweza ukamfunza asiyekuwa Muislamu. Muislamu unaweza soma chini ya asiyekuwa Muislamu. Muislamu unaweza kuwa jirani wa asiyekuwa Muislamu. Unaweza ukamwajiri, unaweza ukaajiriwa na asiyekuwa Muislamu. Hii muamala mengineyo yote kisharia inakubalika. Lakini inapokuja swala la dini lazima ibainike wazi ya kwamba la a'budu ma ta'budun. Mbona ikaja la a'budu wala haikuja lan a'bud? La a'budu sio lan a'bud. Maneno mawili haya yote ni ya kukanusha. Kwa lugha ya Kiarabu ukisema la unakataa, ukisema lan unakataa. Lan na la, lan na la. Mbona Allah hakutumia lafdhi ya lan? Kwa sababu lan inaonekana kidogo ina uzito kwamba sitowai. Lan imekuja lafdhi ya la badala ya lan. Maulama akasema baada ya kufuatilia kwa undani kwamba lafdhi la, hii la inadumu muda mrefu kuliko lan. Ina maana la a'budu imetumika pia fi'lu mudhari kwa sababu inaonyesha kuendeleza kitendo. Fi'lu mudhari, kitendo cha kuendelea kuanzia hivi sasa hadhir na hata mustakbal, inazungumzia hicho kitendo. Ina maana kipindi chote hicho kwa uhai wa mwanadamu, la a'budu, hautoabudu wanavyoabudu wale wasiokuwa Waislamu. Ma ta'buduna ismul mausul, mbona haikutumika man ta'budun? La a'budu man ta'budun, siabudu yule mnayemwabudu, bali imekuja siabudu vile au yale mnayoyaabudu. Maulama akasema ni kwa sababu washirikina au makafiri katika aina ya yale wanayoabudu miungu yao kuna kila sampuli, bali mengi katika hayo utapata wanaabudu wanyama, wanaabudu viumbe wanadamu, wanaabudu milima, wanaabudu miti, bali kwa wingi zaidi yale wanayoabudu ni vitu visivyo na uhai. Na ismu mausuli ya ma inazungumzia nini? Lighairi aqil, man lilaqil, mwenye akili, yani mwanadamu, ingekuja man. Lao angekuwa anaabudu wenye akili, yani binadamu pekee, Basi Allah angetumia lafdhi ya la a'budu man ta'budun, simwabudu yule mnayemwabudu. Lakini imekuja ma kudhihirisha kwamba wao pamoja na Allah anasema laqad karramna bani adam, mwanadamu tumemkirimu kwa kumpatia akili, busara. Lakini pamoja na hilo wanaenda kuabudu vitu ambavyo wenyewe wanavitengeneza, wanatengeza kwa mikono yao. Mara unamtengeza huyu, kama kisa moja ndefu lakini tutaifupisha. Bwana mmoja siku moja alikuwa na sanamu wake, na huyu sanamu kama ilivyo itikadi zao ni kwamba sanamu ni mwenye kuwakinga na shari. Lakini huyu bwana baada ya watoto wake kupata hidaya na kusilimu, wakataka kumchezea shere huyu baba yao kwa njia ya kihikma aweze kukubali dini ya Uislamu. Wakafanya nini? Wakamchukua ile sanamu nyumbani, manake kila mmoja alikuwa na sanamu yake ndani ya nyumba. Wakamchukua ile sanamu wakamtupa kwa mapipa mahali pa takataka. Baba akija jioni anataka kushukuru sanamu wake Mungu wake kwa mchana ule alivyoshinda vizuri. Akatafuta hapati sanamu yake. Akashangaa, yuko wapi Mungu, yuko wapi Mungu? Watoto wanashangaa. Baba akatoka akitafuta Mungu wake, akaenda akampata kwa mapipa. Akashangaa, tena Mungu wangu ametupa kwa mapipa, huyu Mungu kweli ni Mungu? Lakini baada ya kile ijarudi, akamchukua vizuri, akamfutafuta, akamrudisha pale. Siku ya pili la tatu tena akamchezea vile vile, wakamchukua akamtupa kule kule. Mara ya mwisho huyu mzee, baada walikariri takriban mara mbili mara tatu, ndio mwishowe mzee akazindukana, akasema, lakini hivi kweli nachokifanya ni sawa? Huyu kama ni Mungu kweli si angejitetea? Ila kwaje huyu ndiye Mungu ambaye mimi na akili zangu namtegemea, lakini bado ni mimi nende nimtoe kwa uchafu, nimsafishe Mungu wangu, tena nikae nikimwabudu huyu Mungu. Huyu kweli ni Mungu? Mwisho akasema potelea mbali, akamwacha huko. Akasema la, wacha nirudi kwa ile kauli ambayo inasemwa kuwa kuna la ilaha illa Allah. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala kutumia lafdhi ya ma ni kutuashiria kuwa wale wote wanaoabudu wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ibada yao ni batil, bali akili zao ziko na kasoro, kwa sababu itakuwaje utaabudu kitu ambacho pengine umekichonga mwenyewe kwa mikono yako, umekiona ikianza mwanzo wake na mwisho wake, unajua kwa yaqeen ya kwamba haiwezi kakudhuru, haiwezi kakunufaisha, mbona uabudu kitu kaa hicho? Ma ta'budun, mnachokiabudu, ibada yao haitwi ni ibada shar'an, bali imekuja hapa ibada lughatan. Ibada lughatan, mnaowanyenyekea, mnaojidhalilisha kwao, lakini pamoja na hilo la yanfa'unakum wala yadhurrukum, hawezi kanufaisha wala hawezi kadhuru. Ndio Allah akatumia lafdhi la a'budu ma ta'budun kuashiria ibada zao kwa miungu yao ni ibada ya kujidhalilisha peke yake, lakini haina manufaa wala madhara yote juu yao. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.